Yes, ni time nyingine tena ya exclusive news kutoka kwake Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz. Bwana, hii hapa ni time murua kabisa ya kwako wewe kuweza kuburudika na kupata zile entertainment news kwa pamoja. Gusa maandishi mekundu hapo chini ili ujiunge nasi na utakuwa umetisha kinomanoma kwa wewe ambaye tayari umeshajiunga nasi. Sasa habari kubwa ni inamhusu bwana mkubwa Zee la kukomesha Diamond Platnumz. I mean, alikuwa na show yake siku ya jana huko Tunis kwenda kusherehekea pamoja na kutumbuiza katika tuzo zile, ugawaji wa tuzo za CAF, ambapo tuliona Diamond Platnumz aliweza kuishare hii kupitia page zake mbalimbali za mitandao ya kijamii. Of course Diamond Platnumz hii sio mara ya kwanza kwake na inazidi kufungua milango zaidi ya mafanikio kwa upande wake pamoja na familia yake, lakini pia hata wanamuziki wengine wanachukua kama mifano kutoka kwake. Diamond amekuwa mwanamuziki wa kwanza kutoka Tanzania ambaye amefanya mambo makubwa sana na amejiwekea rekodi za utofauti tofauti, hasa ukiangalia kipindi hiki ambacho amekuwa akipata madili ya show nyingi nyingi sana. Na kama tunavyomjua Simba huaga akienda sehemu za shows anatua na baby mama wake Zuchu, na hivi ndivyo ambavyo ilivyoweza kutokea. Zuchu pamoja na Diamond Platnumz walionekana wote kwa pamoja huko, na Diamond Platnumz alitumbuiza vilivyo na mambo yalikuwa ni mengi sana. Sasa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kama tunavyojua, kila mmoja sasa hivi amekuwa na nafasi yake kubwa kwa mwenzi wake, na ndio maana kila safari Diamond Platnumz humkosi Zuchu pembeni, na hii ni moja ya tafsiri ya ile mkono wake ama ubavu wake wa kushoto, kwa sababu ndio hivyo tena. Lakini pia ni nafasi kwake Zuchu kuweza kujifunza katika kutazamia makubwa zaidi na akili kubwa ambayo Diamond Platnumz huwa anaitumia katika kuboresha na kuweka sawa mambo yake kila siku, hasa katika keria yake ya kimuziki na anavyoipambania vilivyo. Hivi ndivyo ambavyo kila siku mambo yanatakiwa yafanyike. Wasanii wengine ni chance kubwa kwa kuendelea kujifunza zaidi, lakini pia kupata yale ambayo Diamond Platnumz anayoyafanya, inabidi upitie nguvu na upambane zaidi kutengeneza muziki bora.